Naitwa Robert Manyama Kirugu. Katika tukio hilo tokea jana asubuhi na mapema niliondoka hapa nyumbani kuelekea kwenye shughuli zangu. Sasa nilimwacha hapa nyumbani akiwa anajiandaa kwa niaba ya kuelekea shule. Lakini kwa bahati mbaya akasema kwamba ana kikao. Kwa hiyo dadake aliondoka kwenye kikao kusikiliza taarifa za kikao shuleni, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Lukobe. Sasa nikiwa huku mjini raundi ya saa 9 ndio nikapigiwa simu. Kupokea simu akaniambia una habari kilichotokea nyumbani kwako? Akasema sijui, akasema njoo haraka nyumbani, acha shughuli zote zote huko mjini njoo. Kuja hapa kufika nikakuta viongozi wangu wa mtaa wote wapo, balozi yupo Msambili, mwenyekiti yupo, viongozi wangu wote walikuwepo. Kanambia punguza pressure, bado tukuonyeshe mtoto wako alipo. Baadaye nikaambiwa na binti yangu kwamba mwanao Steven amefariki. Basi kuingia ndani chumbani kwake ndio nikakuta amejinyonga na kamba ya neti. Chukua kamba ya neti, amefunga shingoni, huko juu alikuwa ameweka kigoda chini, amekitengua kigoda, tayari ameshafariki. Ndicho kilichotokea.
Okay, pengine siku hiyo ambayo ni jana ulimwacha mtoto katika mazingira gani? Kwa nini?
Mazingira yalikuwa sahihi, hakuwa na shida yoyote ile. Na wala hana ugomvi katika familia yangu au wadogo zake au kaka zake, hakuwa na shida yoyote ile.
Pengine maisha yake ya kila siku yalikuwaje?
Maisha yake ya kila siku ni mchangamfu sana, ni mtu anayetoka shule anapenda kwenda kucheza mpira na ni mchezaji wa mpira, na kiufupi hata majirani wote wanamfahamu, ni mtu ambaye ni mwongeaji sana, ongea sana na majirani jirani hao.
Okay, pengine ulikuwa umeshasikia kwamba kuna tetesi zozote, pengine kuna mtu labda amekwazana naye au kulikuwa kuna kitu kinachomsumbua pengine kama babake?
Tetesi tunazozipata ni ambazo kidogo naweza kusema kwamba yani zinahitaji sana kuzifuatilia kujua kwamba usahihi wake umekaaje. Lakini sio kusema kwamba ni tetesi rasmi, kwa sababu ni swala ambalo angenieleza yeye, ila tumeelezwa na ndugu kaka zake, wadogo zake kwamba hapo jirani walikuwazana na mama mmoja, kwa ndio tetesi iliyokuwepo.
Walikwazana kitu gani kwa namna ulivyosikia?
Yaani kilichokazana wao ni kwamba huyu kijana wangu alikuwa anaangalia TV na binti yake ambaye ni mtoto wa dadake. Sasa katika mazungumzo yao yule binti akasema yule kijana wangu anamhitaji kutaka kumuingilia kimapenzi. Ndio swala ambalo lipo. Lakini baada ya kupata hizo taarifa, baada ya kuzifanyia kazi, nikuta taarifa hizo zileta kwa kaka zake. Kaka zake akasema basi swala dogo, wakakutana na mama, wakawa wameongea, tukajua kwamba ni swala ambalo limeisha. Lakini tumeshangaa kwamba kijana amejinyonga. Sasa hatujui kwamba amejinyonga kwa niaba hiyo au amejinyonga tu kwamba labda babake nitapewa taarifa atakuja kuwa nitakasirika au itakuwaje. Yaani sijui kilichofanya kikatokea hivi.
Okay, pengine wewe ni babake mzazi, umekuwa ukifuatilia maendeleo yake shuleni au huko shuleni pengine kuna chochote ambacho pengine kikuwa kibaya kwake ambacho umewahi kukisikia?
Kwa shuleni hamna kitu chochote kibaya. Huwa tunafuatilia sana maendeleo yake.
Okay, na wewe ndo baba mzazi wake sasa, pengine tangu makuzi yake mpaka kuja kuanza shule alikuwa ni mtu wa namna gani?
Aina yake nikutajia ndio hiyo, na ndio maana hata jina lake alibadilishwa kwa anamuita Kirikuu, kwamba ni mtu ambaye yani ana uwezo wa kutambua kitu kwa haraka, ni mtu ambaye ana pilika pilika nyingi sana katika jamii, yani ni mchangamfu sana.
Okay, na maendeleo yake shuleni yalikuwaje, pengine ufaulu na vitu kama hivyo?
Maendeleo yake yako standard, hayako chini sana wala yako juu sana, iko hapa katikati hapa, ndio maendeleo yake yalivyo.
Pengine kumekuwa pengine na historia au kwenye familia yenu kuna kitu au kuna tukio la namna hii ambalo limeshawahi kutokea?
Hii ndio mara ya kwanza, na ndio maana tunapata shida sana napokuwa naongea na familia nyumbani, napata shida sana kwa sababu hata miko yetu sisi Wazanaki sisi, mtu kama huyu ambaye amejinyonga au amepigwa kisu au ameumwa na nyoka au ameuawa na simba, huwa hata kwenye kuzika kwake huwa anazikwa bila sanduku. Lakini tumekaa kwamba huyu ni Mkristo, ameshabatizwa, ame kwenye imani ya dini, kwa hiyo lazima tufuate imani ya dini. Hivi vitu vingine vitafuata kwa wakati mwingine.
Naitwa Joyce Steven Malanda.
Pengine pole na msiba wa kijana wako, pengine nahitaji kufahamu pengine mtoto wako alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Alikuwa ni mtoto wa kawaida tu.
Pengine ni mtoto wa ngapi kwenye familia yako?
Alikuwa mtoto wa tano.
Wa sita.
Umefanikiwa kupata watoto wangapi kwa ujumla?
Kuna watoto 7.
Pengine mpaka tukio hili linatokea taarifa ulizipata?
Kwa kweli sikuwa na taarifa zozote kwa sababu mimi nimeambiwa tu babangu anaumwa, nilivyokuwa nimetoka nilikuwa Dar. Ambia tu babako anaumwa, ndio nafika hapa ndio naambiwa kwamba mtoto amefariki, amejinyonga. Kwa hiyo sielewi.
Pengine ushawahi kusikia pengine kama mtoto wako ana shida na watu wengine katika maisha yake ya kawaida?
Hapana, hana shida. Hana shida.
Unaweza kumzungumziaje mtoto wako?
Kwa kweli mtoto wangu mwenyewe ninavyojua alikuwa yuko vizuri. Kwa sababu hata mwenyewe hapa karibuni wakati niko kule Dar nilikuwa nikiongea naye naambia ukiwa na shida aina yoyote naomba uwe unaniambia, yuko darasa la 7. Utakapokuwa umepungukiwa, kwa sababu mimi niko huku kwa muda mfupi, lakini mwisho wa mwezi nilikuwa natarajia kurudi huku. Ukiwa na shida yoyote naomba mwanangu uniambie. Sitaki uwe na makundi mabaya. Kwa hiyo hata wakati mwingine kama atakuwa amepungukiwa kitu kidogo anaweza akaniambia, lakini baba yake alikuwa anapambana, yuko nao karibu. Kwa sababu hata kwa mara mwisho walivyonihadisia juzi walikuwa wote pamoja wanafanya fanya usafi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alishangaa, yuko kwenye michakariko yake ndio anakuja anaitwa nakuta taarifa hizo za msiba.
Nathibitisha kwamba kumetokea kifo cha huyu kijana anaitwa Steven
Kwanza tupite barabara ni ada, na tunakuomba siku nyingine uje uangalie kile kikao cha
Robert, yeye ana umri wa miaka 16. Kijana huyu ni mwanafunzi katika shule ya msingi Lukobe, inasemekana yuko darasa la 7.
zaidi ya kuimarika, na huyo kama walivyokuwa. Kwa hiyo umetutendea haki
Mtoto huyu amefariki jana tarehe 21 mwezi wa pili majira ya saa 12 jioni kwa kujinyonga kutumia kamba ya chandarua katika chumba alichokuwa anaishi, na sababu inaelezwa kwamba ni baada ya kuwa ameaswa na wazazi wake kutokana na vitendo vyake vile vya utovu wa nidhamu.
zaidi. Kingine mheshimiwa, cha mwisho, tuna ahadi yetu ya chama barabarani sasa pale tunaomba kumwambia wananchi, kwa sababu lazima wa maana wangesema kwamba kama tuwasaidia watu kabla nilikwambia hata jana, nakumbuka tulipokuwa watu wawili
Sasa kitendo kile kilimuudhi, akaamua kuchukua sheria mkononi ya kujiua kwa kujinyonga. Tunaendelea kuchunguza tujue hasa sababu hasa ni nini, zaidi ya labda ni zaidi ya hii tulionayo au kuna mambo mengine ambayo yametokea.
na nasema kwa baraza wajumbe, jana niliongea mpaka na waziri, nilisema akapiga mameneja wa mkoa.
Hiki msingi amefariki na sasa hivi maiti yake iko chumba cha kuhifadhi maiti kule Morogoro, manispaa ya Morogoro.